Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama tulivyokueleza ni kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tutakuwa naye wakili ambaye ni Advocate of the High Court of Kenya, tuweze kuzungumza mengi tu. Tulikuwa naye nafikiri wiki chache zilizopita, wakati ambapo kulikuwa kumepamba moto maswala ya kumbandua afisini naibu rais Rigathi Gachagua, lakini au former deputy president Rigathi Gachagua, lakini yale ya kutokea yalitokea. Kesi itakuwa inaanza rasmi, ndio wakili?
Ndio.
Okay, hayo tutakuwa tunayafuatilia, hatutayazungumza sana kwa sababu ni maswala ambayo yako mahakamani, lakini nimkaribishe wakili Joe Khalende. Karibu sana wakili ndani ya studio zetu.
Asante sana kijana, karibia.
Mambo mazuri, habari ya kutoka last time tulipokuwa pamoja.
Mambo yako shwari? Mambo yako sawa. Hata hivi majuzi nimeona Wakenya, nimeona marafiki zangu wengi sana wana join Telegram.
Ehe. Yeah.
Nikaambia Wakenya wamejaa kule Equatorial Guinea sana. Wamejaa. So tuko salama na tumeungana kama bara Afrika.
Ehe. Ah, sasa.
Yeah.
Saizi wakili, ukisikia bibi anaenda Equatorial Guinea unamwambia wacha hiyo kazi kae.
Ah. Kama ni mkutano tumia Zoom.
Wafanyabiashara wa Equatorial Guinea hawana mchezo.
Ay, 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 ay.
Lakini tuko salama na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alright.
Asante.
Yeah.
Nafikiri wakili, tutaanza kabisa na yale ambayo yameangaziwa leo kwenye magazeti ya humu nchini na ni yale ambayo pia yanaendelea kuangaziwa kwenye runinga pale.
Yeah.
What does the US elections mean for Kenya?
Kura za Amerika zina maana sana kwa Wakenya kwa sababu Amerika sana sana nchi yao ni wale wanaitwa super power.
Okay.
Na super power election zao wakizifanya ni kati ya Democrats na Republicans. Inamaanisha wanakuanga na foreign policies. Na hizi foreign policies kwa wingi sana huwa zinakuwa na ile impact kwa third world countries na dunia nzima. So ni lazima dunia nzima na Wakenya kwa jumla tutazame na tujue matokeo yatatoka aje.
Okay.
Na tayari tushajua kwa sababu
What do you mean tayari tushajua?
tayari ukiangalia pale Trump ako mbele na
Lakini si
Sio asilimia ndogo sana.
zile states ambazo zimebaki, ukiangalia vile hazina, kwa sababu kama ile stronghold ambayo watu walikuwa wanangoja Kamala Harris amshinde Donald Trump, amemshinda, but amemshinda na margin ndogo. So inamaanisha kwamba kunaweza kwa watu wanaopenda mpira wanasema mpira udunda. Na siasa kuna hizo numbers. Si kwangu mimi naona ni Trump ashabeba hiki.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Ah, usiseme hivyo bwana.
Hiyo.
Hai jamani.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Yes, hii imeenda.
Right, nafikiri.
Hii imeenda.
Imetukumbusha 2022, wakati ambapo kura ilikuwa inapigwa hapa Kenya.
Yes.
Ah, imenipa hiyo taswira kabisa.
Kile kitu ambacho hata ukiangalia hizi kura, ukiuliza Mkenya sahi, hata Wakenya ambao wanafuatilia hizi kura, ukimuuliza kama unajua electoral commissioner yeyote wa US, atakwambia hata simjui.
Alivyosema Zul, Sugar, hata ile kwaya haijaletwa.
Haijaletwa. Kwa nini? Kwa sababu wana imani na electoral management system yao.
Juu mlishinda?
System. Hapana, sio nilishinda, ndugu yangu. Ni kwa sababu la kwanza mimi nili participate wakati tulikuwa tunaenda by election going to 2022. Nilikuwa kwa call center ya UDA.
Okay.
Nikakuwa candidate wa UDA nilikuwa nawania kiti cha ubunge cha Matayos kule Busia County.
Yeah.
Na mimi tena nikawa agent kule Bomas. Na nitakuelezea vizuri. Ukitaka kuanguka kura, utaanguka kura mapema sana.
Okay. Oh.
Ukitaka kupita kura, utapita kura mapema sana.
Kivi unamaanisha nini wakili?
Kura yetu na kura ya Mwafrika na kura ya Mkenya hupigwa pale kwenye polling station.
Okay.
Lazima ufikishe watu kwenye polling station. Campaign period ni ingine. Campaign period mtajaza uwanja, mtajaza stadium, mtafanya nini, lakini siku ya kupiga kura asubuhi saa 12 lazima ukue kwa polling station moja. Kenya tuko na watu karibu 700. Lazima uhakikishe kwamba kwa wingi watu ambao wameamka kupiga kura saa 12 ni watu wako. Lazima uhakikishe ni watu wako. Ukishamaliza hapo, ngoja matokeo, ushashinda kura. Lakini kwa wingi sana utapata watu wanafanya campaign, Hata hiyo ni makosa ambayo mimi mmoja kwa candidate ambayo nilifanya. Campaign period ni tofauti sana na hiyo siku moja ya kupiga kura.
Voting.
Ni tofauti sana. Lazima upate mbinu ya kuwatoa watu kwa nyumba waje kwa polling station wapige kura.
Wakati wa 2022 kulikuwa na tetesi kwamba kuna tusiwataje chama fulani ambaye hata hawakuwa na agents kwa polling stations zingine. Kweli?
Yes, but kuwa na agent na kukosa agent ni kitu ambacho kwa uzito wangu mimi nikiangalia, kwa sababu nilikuwa candidate na kuna maeneo hata mimi nilikosa candidate, yani nilikosa agent. But kukosa agent inamaanisha mobilization ya watu ambao watakuja kukupigia kura pia iko chini.
Okay.
So huyu agent kama hauna watu wa kukupigia kura, hata huyu agent ndani ya polling station hana kazi ya kufanya. Yes.
Hakuna kitu anachunga.
Hakuna kitu, si hata kuchunga, bali hana juu. Kitu cha maana cha agent pale ni kuhakikisha mpigaji kura ameingia, na kama ni ule wa kusaidiwa amesaidiwa, amepewa karatasi lake. Kama amesema mimi nataka uniwekee kwa chungwa, amewekewa kwa chungwa. Kama ametaka wheelbarrow, awekewe kwa wheelbarrow, na alafu hawezi kutumbukiza kura yake na kujua kwamba imepigwa kura.
Alright.
Na kitu kingine, hata usipokuwa na agent, hizi KIEMS kit, baada ya 3 hours KIEMS kit zinaonesha ni watu ngapi wamekuja kupiga kura na wamepiga kura. So ni kitu ambacho kinaweza fuatiliwa. Ni ile kitu ambacho mimi naambia watu wengi sana kwa kura. Ukianza kura na uanze na mentality kwamba nitaibiwa, hata baada ya matokeo utasema umeibiwa.
Unaongelea baba.
Alright. Speaking about baba na si hiyo route ambayo Chris anataka kutupeleka, ni kwamba baba atakuwa na launch officially AUC bid yake kule Addis Ababa, Ethiopia. Kulingana na vile ambavyo imekuwa ikiendelea so far, Raila Odinga ako katika nafasi nzuri ya kuchukua chairmanship ya the African Union.
Hili si jambo la Raila Amolo Odinga, retired prime minister.
Okay.
Hili ni jambo la sisi kama Wakenya. Kwa miaka mingi sisi kama Wakenya tumecheza role yetu kwa hii Afrika. Tumefanya missions mingi za peacekeeping. Tumesaidia nchi jirani. Nchi jirani zote ambazo zimetuzunguka zimekuwa na mchafuko. Na nchi ambayo imesaidia hizo nchi kutuliza mambo ni Kenya.
Ni Kenya. Okay.
Tumekuwa na peacekeeping mission hadi kule Sierra Leone. Tumesaidia nchi zingine. Hata saa hii bado tunacheza hiyo role.
Yeah.
Lakini imefika wakati Afrika mzima i-appreciate kwamba Kenya imecheza hizi roles na Kenya ipewe nafasi katika AU ya kuweza kuongoza Afrika kwenda mbele. Na tulete mjadala mwingine katika AU ambao sisi kama Wakenya tutajivunia na tutakuwa mstari wa mbele kuendesha masuala ya Kiafrika. Na kitu kingine ambacho hii mambo ya Raila Amolo Odinga inatufunza kama Wakenya ni kwamba tumefika pale mahali tunafaa tucheze kama super brothers.
Okay.
Tunafaa tucheze kama wale ambao wako mbele. Mambo ya Afrika tunafaa tukue mbele, kwa sababu ukiangalia economy yetu kwa ule vile inaendelea kugrow na economy ya nchi za Afrika, sisi tuko juu. Ndio hatuko juu juu kabisa, but tuko pale. So inamaanisha pia tunafaa tuwe na kiti kwenye kongamano. Na ni kitu ambacho sisi kama Wakenya lazima tujivunie na tutie baba nguvu na tumsukume ili aweze kupata, na akipata, Kenya tumepata, Afrika tumepata.
Yeah, unasema hili si jambo la Kenya peke yake.
Unaonaje takwimu yako ukiangalia kidogo unaionaje?
Takwimu yangu kulingana na geopolitics vile zimekuwa zikiendeshwa. Kwa muda mwingi tumekuwa tukitaka viti Afrika. Kuna wakati tulikuwa tunamsukuma Amina akaanguka.
Amina Mohamed, yeah.
Ukiangalia wakati ile kura ambayo ilitupatia hali ya msukosuko ilikuwa kura ya West Africa. Na saa hii West Africa as francophone countries zimekuwa na ile msukumo ya kutoka kwa hiyo influence ya francophone.
Okay. Ya Francophone.
Na hata ukiangalia mabadiliko mengi ya kiserikali yamekuwa huko. So kwa matumaini yangu, na vile kwa hii race hakuna ule mtu ambaye amejitokeza kama wa francophone, kwa matumaini yangu kwamba ni tutapata hizo kura na tutaweza kuibuka washindi.
Unajihisi kama iwapo labda God forbid, Mheshimiwa Raila asipate, mahusiano yake na Rais Ruto itakuwa vipi?
Mahusiano yake na Rais William Ruto yataendelea. Tayari wana uhusiano uhusiano naye wanayo, lakini
kabisa, mahusiano ya nipe nikupe,
kila ambacho kitaleta taswira tofauti ama joto kwenye nchi ni siasa kwenda mbele. Kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba Raila anaenda AU ndiposa aweze hata kuwa kwenye race ya 2027. Lakini kile kitu ambacho watu wanafaa wajue, Raila kupata AU na kukosa haimzuii kusimama 2027.
Okay.
Apate asipate haimzuii kusimama kura 2027. Na kama vile mimi namuelewa Rais William Ruto kwa karata zake za kisiasa, tayari ashaweka hiyo kwa hesabu. Vile mimi namjua William Ruto,
kwamba mzee anaweza kuwa kwa debe,
apate asipate, mzee atakuwa kwa debe.
Lakini mzee akiwa kwa debe hesabu itaharibika.
Hesabu haiwezi haribika.
Alright. Tukiachana na swala hilo, nafikiri Chris pamoja na wakili tuliona wakati wa mazishi wikendi hii ambapo alikuwa pale former Deputy President Rigathi Gachagua, former governor wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, former governor wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu, former governor ama the first governor wa kaunti ya Kiambu William Gitau Kabogo, na walikuwa pale. Na nafikiri wakili lazima tufafanulie hapa kulingana na kile ambacho tunasikia ni kwamba wakati unakuwa impeached hauwezi kuvie tena, hautakuwa kwa debe. Mike Sonko akasimama na akamwambia former Deputy President Rigathi Gachagua ya kwamba don't worry, kesi bado itasikilizwa, lakini kulingana na vipengee kadhaa vya katiba ni kwamba hakuna mahali kipengee ambacho kinasema when you are impeached you cannot vie. Wakili, ukiwa advocate of the High Court, what is the correct stand kulingana na katiba?
Ama interpretation.
The correct interpretation ya katiba ni wakati unakuwa impeached, inamaanisha Wakenya ama wale ambao unawakilisha hawana imani na wewe kamwe. Na hauwezi ruhusiwa kupata nafasi ingine ya kupata ofisi ya kiserikali ama ya kuwakilisha wananchi. Kile ambacho Mike Sonko anaongelea, ile kipengele ya katiba ya 193 bado itakuwa existed.
193,
Sonko pia alikuwa very careful, akasema kwamba aliyekuwa naibu wa rais haja exercise right yake ya kuappeal mpaka ikafika mwisho. So kwa matumaini ya Sonko na kulingana na maongezi yake ni kwamba baada ya High Court na aliyekuwa naibu wa rais ana nafasi ya kuenda Court of Appeal na ana nafasi ya kuenda Supreme Court na kuongezea juu kingine, kwa sababu hiyo ndio vile sheria inasema. Lakini ukisikiza Sonko vizuri na ukiangalia ile kongamano ambayo ilikuwa pale, ilikuwa kongamano na mazungumzo ya kisiasa. Na tayari washatuonesha kwamba washatengeneza mrengo wao, na huo ni mrengo wao. Na wakati mna mrengo na wakati mnafanya siasa, lazima mfanye siasa na jambo ambalo linaleta tumbo joto, jambo ambalo linasisimua mafans wenyu, jambo ambalo linafanya watu wanaanza kufikiria ama hawa watu wako na kitu fulani ambayo wanajua na watu wengine hawajui. So hilo kwa siasa ni kitu la kawaida na ni siasa nzuri kwa mtazamo wangu kama mchambuzi wa siasa. Ni siasa nzuri sana, ni siasa ambayo italeta mjadala Kenya mzima na wameshatengeneza mrengo wao. Ndio.
Kwa hivyo mrengo ambaye upo, kulikuwa na tetesi kwamba huenda aliyekuwa deputy president atajiunga na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo mrengo ndio huo huo ama labda kuna mrengo mwingine?
Kwa siasa kwa tunasema kwa lugha ya Kimombo tunasema siasa, politics is a game of possibilities, not impossibilities. Kwa siasa kitu chochote kinaweza fanyika. Haswa kwa siasa, an enemy of your
An enemy of your friend
an enemy of your enemy is your
Is your friend. Yes.
Oh, okay.
Yes.
Adui wa adui yako ni rafiki yako.
So kwa siasa ya saa hii, vile tunaendelea, kwa sababu chama cha ODM Limeform ile kitu ambayo inaitwa broad based government na wako na Kenya Kwanza, ambapo watu sita kutoka kule ODM, tunawaita experts, Wako kwenye serikali kusaidia serikali.
Experts.
Ati experts.
Walikuwa donated experts.
Na wale wengine ambao walikuwa kwa Azimio, Kalonzo Musyoka na Eugene, tulimuona hivi majuzi, DAP tayari imejitoa waziwazi, imetoka Azimio. So kuna huo mzunguko ambao tayari ushajitengeneza kule kando na ile situation ambayo aliyekuwa naibu wa rais ako ndani, ambayo kwa wazi kila mtu anajua hawezi simama, atataka kuwa na marafiki wengi kwa kona yake kumsaidia ama kumpatia joto ili pia aendelee kusikika kisiasa. So hiyo tayari inaashiria kwamba possibility zao kuwa mrengo ziko juu.
Okay. Wakili, pia kuna taarifa hapo ambayo tumeiangazia kwenye gazeti la The Standard kwenye ukurasa wa 4 na nafikiri hii conversation labda saizi inaweza kuwa haita make sense au labda itakuwa kidogo ni conversation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini again experts wanasema ya kwamba the government that you supported, wakili, na mambo ya bottom up economic model. Kwanza kuna hao wengine wanasema we don't think kama hii kweli ilikuwa ni serikali ya bottom up kwa sababu ya yale mengi ambayo yamekuwa yakijiri katika taifa la Kenya, and definitely hii ni mambo ambayo yata play a role katika campaign za 2027.
Ndio.
Hii serikali being mmoja wao ambao ulisupport na kuona ya kwamba hii bottom up economic model is not really working. What is your take?
Hii serikali tulikuja kwa msingi wa bottom up. Hiyo ndio ilikuwa promise yetu kwa Wakenya. Na so far kwa miaka 2 ambayo serikali imekuwa kwa uongozi, tumeona zile projects ambazo zinaashiria mambo ambayo tuli promise Wakenya. Ya kwanza, promise ya rais ilikuwa kwamba kurespect independent democratic institution. Na siku ya kwanza aliapishwa, vile aliweka Biblia chini, aliensure wale judges sita ambao ile serikali iliyopita ilikuwa imekataa kuwasajili, imewasajili, wameanza kazi. Aka make sure kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zinatumika kwa Ministry of Interior kumanipulate police zimetolewa, zimepelekwa kwenye police, polisi ikuwe independent, ifanye kazi yake. Tukaona alikuwa amepromise kwamba kutakuwa na Hustler Fund. Hustler Fund ikatengwa, ikawekwa. Alikuwa amepromise kwamba fertilizer itatoka kwa shilingi 7,000 ama 6,000 hadi shilingi 2,500, ikashuka. Akapromise kwamba tutakuwa na affordable housing. Na affordable housing lengo kubwa sana lilikuwa ni kutafutia vijana kazi. Affordable housing ikaanza kufanyika. Tukawa kwamba tuendelee na mpango wa kubadilisha sera yetu katika health sector. Ndio hii imeanza. Kile ambacho hata na mimi nimefurahi sana kwa sababu wanasema the challenges na impact on key sectors. Kuna zile challenges ambazo tumeweza kupata na hii mfumo wetu wa bottom up. Na hizo ni challenges ambazo lazima tuongee na tuseme kwamba kama serikali kuna hapa na hapa tumekuwa na changamoto na tunafaa turekebishe, ili kwa miaka ambayo imebaki 3 ama 2.5 turekebishe tuweze kuendelea mbele. Hilo ndilo jambo ambalo mimi nitakubaliana na Wakenya. Naye tumekuwa na changamoto, lakini baadhi ya vitu ambazo tulikuwa tumewaagiza Wakenya tumetekeleza na tunajua mahali zimefikia na ile kazi inahitajika kuzimaliza.
Okay.
Ndio.
So hii haita play a bigger role kwa re-election au kama atakuwa anatafuta re-election kama 2027?
Ita play a bigger role sana kwa re-election yetu, kwa sababu sasa unajua kama saa hii tumeenda kwa ile sasa tunaelekea kipindi cha pili, tumemaliza kipindi cha kwanza miaka 2, tukawa na mapumziko, sasa tunaelekea cha pili. Kwa hizi ambazo tunasema ni challenges, mimi kwangu, kwa matumaini yangu ni kwamba saa hii serikali ishajua mahali kiatu kinatufinya na serikali lazima ibadilishe ili iweze kupata Wakenya vizuri na iweze kuhudumia Wakenya vizuri. Tusipobadilisha na tuharibu mambo, na mimi siwezi kudanganya, tutakuwa na kazi ngumu sana 2027. So ni lazima tubadilishe mambo.
Ndio.
Alright. Now ukiendelea bado na gazeti la The Standard ukurasa wa 7 pale wanasema Kindiki's uphill battle of uniting Mount Kenya. Atawezana?
Mimi kulingana na vile nampima Kindiki, profesa, ni scholar, ni mchapakazi, ni mtu amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, ni mtu demeanor yake inampea fursa kubwa sana ya kuweza kuketi na watu wa Mount Kenya. Kwa sababu kama umewasikiza wale watu wa Mount Kenya, hivi majuzi nilimsikiza Mheshimiwa Gakuya na hata ukimsikiza aliyekuwa naibu wa rais. Hivi majuzi nilimsikiza akasema sisi tulipigia hii serikali kura na kuna yale mambo ambayo tulikuwa tumeagizana, kama yatatekelezwa hatuna budi bali kurudisha mkono tena. So ni lile kitu ambalo Profesa Kindiki anafaa kufanya ni kumsaidia rais kuensure kwamba yale mambo ambayo walikubaliana kwa Wakenya kwa jumla na watu wa Mount Kenya yatimizwe. Kama ni kazi, kama ni barabara, zile project ambazo zilikuwa zimesimama waweze kudeliver, zimalizike, zifike mwisho. Kama ni kazi ama kama ni mambo ya affordable housing ama kama ni mambo ya SHA, ni kuensure kwamba yamefanyika na yametimika na Wakenya wanaona na macho yao na wanaweza kuelewa kwamba kazi imefanyika hapa. Bali mimi sina budi kwamba Kindiki atafanya hiyo kazi.
Ata deliver.
Ata deliver.
Hajarudi kwa mlima.
Unajua kila mtu ako na mbinu yake ya kucheza mpira wake. Na mimi natumai sana Kindiki ako na mbinu yake ya kucheza mpira wake. Kwa miaka 2 tulikuwa tumeona mpira ambao Rigathi Gachagua anacheza. Na mimi naomba Wakenya tumpatie Profesa Kindiki muda tuone mpira wake ataucheza staili gani.
Atasakata vipi?
Ndio.
Alright. Umegusia swala zuri hapo wakili, na kwa sababu wewe ni advocate of the High Court, swala la kwamba tukiangazia ama rais kile ambacho alikuwa amesema alipoingia madarakani ni kwamba kuheshimu idara mbalimbali za kiserikali. Kwanza unahisi ya kwamba amefanya hivyo? Pili, tulikuwa tuna mark 12 years ya kuwepo na Supreme Court juzi tu, na rais akasema ya kwamba let judges be judges, let lawyers be lawyers. Wakili. Yeah.
Kile ambacho rais alikuwa anasisitiza ni kwamba kila mtu afanye kazi yake. Na kama wewe kazi yako kama mbunge ni kutengeneza sheria bungeni, tengeneza sheria.
Bungeni.
Wacha mambo mingi. Kama executive kazi yako ni kuimplement policies na kuensure kwamba projects zinafanyika kwa Wakenya, fanya kazi yako. Kama kazi yako wewe kama judge, fanya kazi yako. Lakini mimi changamoto ambayo Wakenya wako nayo ni kwa executive. Changamoto ambayo Wakenya wako nayo ni kwa executive kuensure kwamba kazi imefanyika. Na wakati walikuwa wanapisha naibu wa rais Kindiki, rais aliguzia mambo ambayo serikali yake ilikuwa inafanya na akasema kwamba alikuwa lonely peke yake.
Alikuwa anamtupia Rigathi vijembe, sio?
Si Rigathi peke yake, wale watu wote ambao wanafaa wamsaidie rais.
Na akasema mpaka wengine walikuwa hawaelewi kazi.
Rais, naibu wa rais na cabinet secretaries. Gen Z walifanya mambo yao. Cabinet secretary hiyo ikaenda. Saa hii kuna wale ambao walipewa nafasi ya kumsaidia naibu wa rais. Si naibu wa rais peke yake kumsaidia rais, hata hao cabinet secretaries pia natumai wanafanya kazi. Na yule yeyote ambaye hafanyi kazi, hata tusingoje kwanza maandamano ya Gen Z ifanyike. Mimi naomba kwamba rais akue kama akiamuka tu na aone ni kwamba kuna mtu kwa cabinet ambaye hafanyi kazi, Aende nyumbani.
Nyumbani.
Wakenya ni wengi ambao wamehitimu wanaweza fanya hii kazi na wafanye kazi vizuri kutumikia Wakenya. Kwa sababu mimi huwa nauliza watu, kwa leo tukiwa na proper system ambayo inafanya kazi, ukihitaji kitambulisho unaenda una apply unakipata within mwezi mmoja ama wiki 2, ama passport within mwezi mmoja wiki 2. Ukitaka mambo yako yashughulikiwe unaenda pale kwenye eCitizen yanashughulikiwa kwa haraka sana. Ukitaka matibabu unaenda kwenye hospitali unapata matibabu. Tutaulizana nini?
Hakuna.
Hakuna. So Na hii kazi ambayo umepewa si ati ni right yako hii kazi
Na ndo
Sio haki.
umezaliwa nayo, si haki yako.
Tukaanzisha SHA kwa sababu ya matibabu, eh?
Yes.
Good project.
It's a, you know, turudi kwa hiyo mjadala wa SHA. Kwa mjadala wa SHA, kwangu NHIF was a good idea invented in 1966. SHA is a better idea ya 2024. Na zile challenges ambazo SHA ina face sahi ni challenges ambazo zilikuwa na NHIF, lakini SHA inajaribu kuziaddress ikiziphase out. Hilo ndilo kwa mtazamo wangu. Ndio, si ati tunasema SHA ni ile magic stick ambayo inatoa shida zote ambazo ziko kwa sekta ya matibabu. SHA is a better idea, an improved idea from NHIF. Kile kitu ambacho mimi kama mwanasheria, ukiangalia zile sheria nne ambazo zimekuja na SHA ambazo Mkenya anafaa afurahie na ajivunie, ni ile sheria ambayo ina ring fence funds za matibabu. Unajua huko nyuma magavana walikuwa wanatoa watu ushuru kupata matibabu kule kwenye mahospitali. Lakini hizo pesa hazikuwa zinabaki kuimprove facilities na kuleta madawa kwenye hospitali za counties. Hizo pesa zilikuwa zinatolewa, zinaenda zinafanya budget, zinaenda kwa development.
Naenda kujenga barabara.
Si wanajenga ukuta, wanajenga choo nazo badala ya kuleta matibabu. Na unajua wakati wanaenda kujenga hizo ukuta, wanaenda kujenga hizo choo, wanajua watapata 10%. Lakini wakati wananunua madawa, wanajenga hospitali, Hakuna direct kwa KEMSA, hakuna 10%.
Directly kutoka kwa KEMSA.
So kile kitu ambacho mimi nafurahi sana na hizi sheria nne ambazo zimekuja na SHA, ya kwanza ni kuring fence hizo pesa za matibabu ambazo unalipa kwenye county hospital, kwamba gavana wako hawezi toa hizo pesa akaenda kulipa mshahara ama kufanyia kitu chochote, lazima anunue madawa na aweke madawa kwenye hospitali.
Asante. Lakini unajua rais alikuja akasema, jamani, munipe muda ama muipe muda, ndio kuna changamoto ambazo zipo, lakini mtupe muda. Lakini unajua kuna ile argument kwamba ugonjwa haimpi mgonjwa muda. Sijui kutakuwaje.
Ugonjwa haumpi mtu muda. Ugonjwa unapata wakati wowote, Wakati wowote, saa yoyote.
Hauna subra kabisa.
Hata tuliona hivi majuzi aliyekuwa naibu wa rais alikuwa mtu wa afya nzuri, lakini kwa dakika 5 akapata ugonjwa na akaadmitiwa. So ugonjwa ni kitu ambacho hauwezi tabiri wakati utakipata ama utapatwa nayo. Lakini jambo la maana kwa sasa, kulingana na ile mfumo ya NHIF, tulikuwa na watu karibu milioni 9 walikuwa wamesajili. Tunavyozungumza saa hii, kwa muda wa mwezi mmoja, Wakenya zaidi ya milioni 13 wameshasajili na SHA. Saa hii tunavyozungumza hivi, tumetumia wale watu ambao wameweza kufanya dialysis care na SHA, wametumia pesa kwa mwezi mmoja tayari wametumia karibu milioni 314. Wale ambao wamepata cancer treatment na SHA ni pesa ambazo zimetumika ni milioni 247. Yaani kwa jumla pesa kwa mwezi mmoja ambazo Wakenya wametumia na SHA ni bilioni 1.5. So ni kitu ambacho kinafanyika lakini kama kawaida kiko na changamoto. Na changamoto yake ilikuwa ni wakati wa kuregister. Kulikuwa na delays ama ulikuwa unapata zile changamoto zetu, kwa sababu ni system ambayo inatumia namba yako ambayo ulisajili na Safaricom na ukasajili na kitambulisho chako. Na sisi tunajua kuna Wakenya ambao unapata namba na ile namba anayotumia sio namba alisajili na Safaricom na kitambulisho. So hizo ni tofauti, hizo ni changamoto ambazo zimekuwa. Lakini kwa sasa imefanyika hivi. Ukienda kwenye hospitali yoyote na unakuwa na changamoto ya kusajili, usitoke ama usilipe na shilingi pesa zako. Kuna desk maalum imetengwa ya kuregister watu for SHA. Na ukiregister hapo, ukishawekwa kwa system, unaenda direct unapata matibabu. So Mkenya asiitishwe pesa na mtu yeyote.
Sawa. Tumalizie na nilikuwa nasoma gazeti tu zote, gazeti la The Standard na Daily Nation, kwamba rais anapata wakati mgumu kumchagua atakaye mreplace Deputy President Mheshimiwa Kindiki.
I mean, Professor Kithure Kindiki, yeah?
Professor anapata wakati mgumu wa kupata yule mtu ambaye ataingia kwenye interior, na mimi katika udadisi zangu nilikuwa nasikia kwamba huenda ikarudi mlimani. Maoni yako?
Kwa maoni yangu ni kwamba sisi wa Kenya tunapenda siasa sana.
Kabisa.
Tunapenda siasa sana.
Sio uongo Ni ukweli.
Kila kitu siasa.
Kila kitu ni siasa.
Yes.
Yule mtu ambaye mimi natarajia kuingia kwa ile ofisi ni mtu ambaye amehitimu, kitu cha kwanza.
Okay.
Kitu cha pili ni mtu anafaa ajue kazi ambayo Profesa Kindiki amefanya na amewachia wapi na atachukulia wapi na amalizishie wapi.
Okay.
Kitu cha tatu, natumai mtu ambaye atachukua hiyo nafasi ni mtu ambaye atastopisha headlines kama hizi za abduction katika Ministry of Interior.
Very true.
Okay.
So anafaa awe Mkenya ambaye amehitimu na ako na tajriba ya kutosha kuweza kufanya hiyo kazi.
Sio kutoka kwa mlima.
Mambo ya kutoka kwa mlima, unajua Wakenya tumemtimua aliyekuwa naibu wa rais kwa sababu ya mlima.
Okay.
Lakini tena wakati wanataka kupeana kazi tena tunaanza maneno ati lazima atoke.
Maneno
Unajua hatuwezi tibu tribalism na tribalism. Lazima tutibu
Tunataka competent based.
Competent based.
Yeah.
Tunataka mtu, unajua leo tukasema Chris ametosha.
Nimehitimu.
Na amehitimu na anaweza kuwa Minister of Interior.
Apewe Chris kwani?
Apewe kwa
Na iwe. Na iwe ndugu zangu.
Na mimi kazi yangu itakuwa tu ni kwenda kutafuta isukuti kule Kawangware
Na iwe.
Kabisa.
Tukuje tupige, tukienda kule tukisema tumemkaribisha.
Tena kwa mpigo. Angalia asharudi sasa, huyu amerudi mabondeni. Amerudi Western. Amerudi magharibi.
Lakini natumai mtu ambaye atapata hiyo kazi ni mtu ambaye amehitimu
Ambaye ata
Fununu.
na atafanya kazi.
Fununu.
Fununu, kuna majina yako pale.
Tajia moja, tajia mbili tatu.
Hatuwezi taja, inaweza leta tumbo joto. Wanaweza sema hapana, huyo ndio kama amesema ni huyo.
Okay.
Hapana. Wacha tupatie na rais muda
Asante. Afanye kazi yake na tunataka mtu ambaye atadeliver kwenye hiyo nafasi.
Yes. Atadeliver. Yes.
Asante sana wakili Joe Khalende ambaye ni Advocate of the High Court of Kenya. Na 2027 bado unarudi Matayos, eh?
Bado unajua watu wa Matayos waliniambia hivi. Waliniambia kitu cha kwanza.
Huyu mwanasiasa huyo.
Ndio nilikuwa nataka kumalizia.
Waliniambia, wewe ni kijana mzuri, uko na sera nzuri, unaongea vizuri, tungekupea kura.
Yeah.
Kitu cha kwanza, uko na chama mbaya.
Oh.
Busia ilikuwa ODM zone na mimi nilikuwa na UDA.
Yeah.
Ni kama kuuza nguruwe kule Meka.
Hawezi.
Hiyo ilikuwa kitu cha kwanza. Ya pili wakaniambia hujui bei ya Pampers.
Okay.
Saa hii najua bei.
Sasa unajua bei ya Pampers.
Saa hii najua bei ya Pampers.
Wakili au mwanasiasa? Advocate ama politician?
Haya, ingine ya mwisho wakaniambia vile mambo iko inaendelea hivi na vile tuko na broad base sasa. Ground sasa
Ground
Iko sawa.
Ground sasa iko sawa. Tutaenda tuna broad base kwa ground.
Tunataka tumalize, are you a lawyer, an advocate of the High Court au a politician?
I'm an advocate of the High Court, nimesoma, nimehitimu na practice.
Yeah.
Lakini sasa siasa iko kwa damu, hatuwezi kataa.
Deputy Party Leader UDA? Nani?
Bado ni Hassan Omar, lakini
Deputy Party Leader.
Deputy Party Leader kwa sasa hatuna.
Ah, mlishamuondoa jamaa.
Na tunatumai anaenda kuwa Profesa Kindiki.
Mlishaondoa jamaa?
Hey!
Awe.
Hey! Sila basi nakimbia.
Sila basi nakimbia bwana.
Bunge la Maisha.